Hi guys, leo tunajifunza namna ya kuprotect sheet mbalimbali kwenye Google Sheet. Kuprotect ni kufunga. Kwa mfano, unakuwa umeandika data kama hivi na unataka ushare kwa watu waweze kuziona hizi data ulizoziandika, ila unataka waweze kuangalia tu na wasibadilishe chochote ambacho unakuwa umekiandika hapa. Tunatumia option ya kuprotect sheet ili kufunga data ambazo unataka watu uliowatumia wasiweze kubadilisha. Ili kuipata option hii, unakuja kwenye hizi tabs, kisha unachagua hii iliyoandikwa data, uta click, kisha unakuja kwenye hii option iliyoandikwa protect sheets and ranges, una click, kisha click, dialog box itatokea upande wa kulia na imeandikwa protected sheets and range. Lakini pia tunaona hapa kuna option mbili, range pamoja na sheet. Tuta click hapa kwenye sheet na tunaona hapa natokea jina la hii sheet ambayo nataka kuifunga. Lakini pia chini yake tunaona kuna option nyingine ambayo imeandikwa except certain cells. Except certain cells inamaanisha hapa ukishakuwa umefunga baadhi ya seli ambazo utakuwa umeziacha ili hawa uliowatumia waweze kubadilisha data zilizoandikwa. Ta click tick hapa ili niache baadhi ya seli ili hawa ninaowatumia hii faili waweze kubadilisha kwenye hizo seli nilizoacha ili waweze kubadilisha. Kisha hapa mimi nataka kwenye hii faili waweze tu kubadilisha kwenye hii column F kuanzia row namba 3 mpaka row namba 7, ila hizi data nyingine kuanzia kwenye column A mpaka E wasiweze kubadilisha chochote. Nitaandika hapa F3 mpaka F7. Kisha nikishaandika hapa seli ambazo waweze kubadilisha hawa ambao nitawatumia hii sheet, na kuja na click hapa set permission. Nikiclick tunaona inatokea dialog box hii hapa ambayo imeandikwa range editing permission, show a warning when editing this range, restrict who can edit this range. Mimi nitachagua hii ambayo imeandikwa restrict who can edit this range. Kisha tunaona kuna option hapa, nitachagua hii hapa iliyoandikwa only you na nita click done. Ita save hizi changes na itafunga hizi data ambazo mimi nataka hawa nitawatumia wasibadilishe chochote except hii column F kuanzia row namba 3 mpaka row namba 7. Hapa ndio nataka wabadilishe kwenye huu mwaka 2022, ndio nataka wabadilishe hizi price.
Ila hii miaka mingine nimeifunga ili hawa ninaowatumia waweze tu kuangalia na wasibadilishe chochote. Tunaona hapa pembeni imetuandikia how to protect sheet except F3 mpaka F7. F3 mpaka F7 ni hizi seli ambazo nataka waweze kuedit hawa nitaowatumia hii sheet. Kishamaliza kufunga data mbalimbali kwenye sheet, unakuja unafunga hii dialog box, una click hapa ku close, kufunga. Kisha tunaona hii sheet yetu imefungwa hapa. Tunaona kwenye jina la hii sheet kuna kufuli hapa upande wa kushoto. Hii inaashiria kuwa hii file nimeifunga ili hawa ninaowatumia wasiweze kuedit baadhi ya data hapa. Hii ndiyo namna ya kuprotect data mbalimbali kwenye Google Sheet. Asanteni sana kwa kuangalia video hii na karibuni tena kwenye video nyingine.